Sababu wa kimwili wameshamaliza.
Kwa kweli ndio.
Ehe, kama sio Mbarikiwa ni mtoto wake wa kimwili wa kiroho atauawa, atakufa.
Wa kiroho ndio. Tumpongeze sana sana, ndio amekamatwa, ndio.
Tumpongeze sana Uncle Alex Tewele, mchungaji wa Songea, amekamatwa. Badala ya kesi kusomwa Songea, ameenda kusoma Dar.
Alisema akati kosa limefanyika Songea,
Na wanasema wanaposema kwamba makosa ya mtu alifanya kosa la kimtandao, sijamwona, nimeona hukumu nyingi kwenye mitandao, labda kama imeanzia kwake.
ndio.
Ila wengine wote kesi zimesomwa pale pale ambapo alikuwepo na hukumu imetolewa pale pale.
Walikuwepo, ndio.
Ila yeye ameenda kusoma.
Da, tumpongeze sana.
Haya, tumpongeze sana. Bila kusahau kumpongeza Zainabu ambaye alisema hivi jana kwenye ile clip niliyotoa ya mbwa mfu kwamba alisema hivi, akisemaje?
Zainabu. Ndio. Nani akubake wewe? Nani utakwe na nani?
Alisema utekwe na nani wewe, akuteke na nani, dawa yako ndogo ni kubakwa na utaacha makelele yako hayo.
Ni kubakwa.
Tumpongeze kwa sababu jitihada zake ziko mbio mbio.
Tumpongeze. Ndio, ndio.
Tumpongeze sana, bila kumsahau huyo ambaye jina lake kidogo sijalikalili, ambaye amesema kwamba njoo kwenye daraja la ICS, njoo saa 2 usiku kwenye daraja la ICS uone nitakachokufanyia.
Ndio. Saa 2 usiku. Oh. Sawa sawa.
Amecomment, amemreply Skola.
Okay. Tumpongeze.
Skola amesema hivi, piga lolote hakuna kurudi nyuma. Yeye akamwambia njoo kwenye daraja la ICS saa 2 usiku uone nitakacho. Kwa hiyo tuwapongeze sana, ila ukili wetu ni huu, miili yetu tumeitunza kwa Bwana, ikiharibiwa itaharibiwa kwa Bwana.
Tuwapongeze sana. Ni mmoja tu. Ndio. Ndio.
Miili yetu tumeitunza kwa Bwana, ikiharibiwa itaharibiwa kwa Bwana.
Ndio, ikiharibiwa itaharibiwa kwa Bwana.
Maranatha, amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya wokovu wake.
Amen, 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 amen. Sana. Ndio. Ndio.
Tunaposema kwanza, tunajua ndugu yetu amekamatwa Alex Tewele Songea, na hivi alikuwa Songea kesi nasikia nini, ila kesi imeenda Dar, ni kama ameshasafirishwa kwenda Dar.
Nafahamu sana, nafahamu sana. I say. Hey.
Na jana ile clip niliyotoa, kuna mtu anaitwa Zainabu.
Ndio.
Sasa sijajua ni msagaji, ni mdada tu ni msagaji au ni kijana anatumia tu hilo jina.
Kwa kweli.
Alicomment akisema hivi, wewe dawa yako, alicomment akaandika vingi vingi, akisema akuteke nani wewe? Maana nikasema hivi, kwa staili hii inawezekana wanaweza katafuta namna ya kunyamazisha Mbarikiwa, wasianze na yeye Mbarikiwa kama Mbarikiwa, wanachukua Alex Tewele, wanakuja Albert Mlelwa, wanakuja Modesta Peter, wanakuja Sifa Bujune, wanakuja akina nani ana Pila.
Ndio. Ndio. Kabisa, kabisa. Ndio. Ndio. Ndio, Sifa Bujune. Ndio.
Tunajua hilo, ili akiona mateso yanaendelea kwa watoto wake anyamaze.
Ila ndio, ndio, ndio kweli.
Na sisi tunasema hivi, hatutaki baba yetu akitukamata nianze kwa macho kusema nikamtetea mwanangu. Hapana, tunajua maisha ya haki na wokovu tulioishi.
Hapana. Ndio, ndio, ndio.
Hatujaishi kwenye maisha ya haki kwa kumfaidisha Mbarikiwa, ila tumeishi maisha ya haki kwa sababu ya faida zetu.
Hapana, hapana, hapana. Kwa faida zetu. Ndio kabisa.
Sasa jana, Zainabu, nikupongeze kwamba ulichokisema ni kama umejipanga kwa sababu jana nitakuwa nimefanisha na mimi labda au itakuwa alijua ndo simu.
Kwa kweli. Kabisa. Kabisa, maana tunafanana sana zaidi.
Ehe, sasa jana nimeongea jana hiyo hiyo, ametoa comment hiyo kwamba akuteke nani wewe, kazi yako ni kubakwa tu na kukuza makelele yako.
Tunafanana sana. Ndio. I say.
Nikasema hivi, sisi hakuna ukatili wowote, miili yetu tumetunza kwa Bwana, ikiharibiwa itaharibiwa kwa Bwana.
Ndio. Ndio kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa jana huyu mtumishi anatoka kanisani, tunamaliza ibada ilikuwa saa ngapi?
Ndio.
Saa 2 kasoro.
Saa 2, saa 3 kasoro.
Huyu alikuwa karibu saa 3. Ilikuwa saa 2 ni dakika kama saa 2:30 hivi, kwa sababu tutoka kabla.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ametoka kanisani, anapokuja nakuta njiani, na kwenye ile kale kauchochoro kwenda kwenu sio kawaida kukuta watu.
Yaani sio kawaida. Yaani watu wanazagazaga tu hivi.
Mimi mtafikia huwezi kukuta watu wawili watatu wanne wamesimama.
Sio kawaida. Hapana, hauwezi, hauwezi.
Basi au nisiongee, ongea wewe mtumishi, ilikuwaje?
Kwa kweli niseme tu kwa ufupi kwamba jana baada tu ya ibada kukaribia kuisha, nikawa nimetoka, kuna vitu nikawa nafuata huku Isyesye huku sokoni, ambapo nilitoka kanisani kwenye mida kama ya saa 2:30.
Ehe, ndio. Ndio. Sawa, huku sokoni ndio. Sawa. Ehe.
Lakini nikiwa natembea kuna sehemu kuna njia ambayo ni kichochoro sana.
Ehe. Ehe. Sawa.
Na pale sio kawaida kuta watu wanazagazaga, hawaeleweki wanafanya nini.
Haujui wanafanya nini, wanazunguka, wanaongea na simu.
Yaani sio rahisi. Lakini nikakuta vijana wanne wote wako na tochi.
Ehe.
Vile natokeza tu mimi wakawa wamegawanyika.
Ehe.
Wawili wakapita njia ambayo ukipita ni barabara sana.
Sawa.
Wa pili wakapita kile kile kichochoro ambacho na mimi niko napita.
Sawa.
Basi nikawa najaribu natembea, natembea huku naendelea kuimba kumtukuza Bwana, nimetoka kwenye ibada.
Ehe.
Natembea najaribu nikaza hatua, nakuta na wanyuma nakaza hatua. Ikabidi ni akili haraka haraka ikanijia kwamba hapa ngoja nikimbie, nikimbie.
Kimbia, kimbia, jiokoe miguu yako.
Nikimbie.
Usisubiri Mungu aje.
Hapana, hapana, hapana.
Sawa.
Basi katika kukimbia wazo likanijia kwamba nisipitie nyumbani kwa sababu ile njia ukipita unapakuta nyumbani.
Ndio.
Nikawaza ngoja tu nipitilize moja kwa moja.
Najua hao walivyojipanga hao mpaka nikaenda pale tunapoishi, nikafungue geti niingie ndani.
Mbona itakuwa ameshafanikisha anachokitaka.
Changamoto. Sawa sawa.
Basi akati nakimbia mbele tena nikakutana na kijana mwingine, yeye akajifanya anaongea na simu. Basi na mimi pale sikutaka kuendelea kuzubazuba, ikabidi nikaze mwendo, yaani mbio ziongezeke.
Sawa.
Ili nimepita tu, yule kijana akawa na yule mwenyewe alikuwa nyuma yangu, wakawa wamekutana. Walipofika pale, huyu mwingine sio akawa ameongea nini, akarudi ile ile njia kwenye alikuwa ananifuatilia.
Sawa.
Huyu yule mwenyewe alikuwa ananifuatilia akaendelea kunifuatilia.
Sawa.
Alafu yule mwingine akawa amerudi njia ambayo nilikuwa napita.
Sawa.
Natembea mbele nimefika Isiose mjini. Kwenye naangalia upande wa kushoto huku kuna bodaboda zinakuwepo. Nakuta bado amesimama pale bila ustaarabu.
Ha?
Wazo la haraka haraka likanijia, yani sikushangaa sana kwa sababu nikajua kwamba yani kwa haya mambo yanayoendelea sasa hivi.
Yaani kumbe ulikuwa hujaona, kwa bahati mbaya ulikuwa hujapita YouTube. Ungekuwa umeona ile comment, ungeshuka. Kwa sababu huyu Zainabu si ni msagaji, sijui ni kijana anatumia jina la kike.
Ndio. Inawezekana. Ndio.
Alicomment akisema hivi, akuteke nani wewe? Dawa yako ni kukubaka, ukanyamazisha hayo makelele.
I say.
Sasa sisi tuseme hivi, sisi tumesimama na wokovu uliotusaidia hivi kwa faida yetu, sio kwa faida ya Mbarikiwa.
Ndio. Kabisa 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 kabisa. Yetu sisi.
Jipange kufanya lolote, tafuta, yani sio hayo tu, wadownload namna nyingi za ukatili, yani namna na mbinu nyingi, kwa sababu kwa kusema hivi tunajua tuko kwenye wakati gani, tunajua baba yetu anapitia wakati gani, hatujui Alex Telele huko alikopeleka nini kinaendelea, hatujui, hatujui, hatuelewi, hatuelewi.
Lolote. Sio. Watafute. Ndio, ndio, wasitafute. Ndio. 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 Kwa kweli hatuelewi. Hatuelewi. Ndio, ndio.
Lakini tunajua jambo moja hivi, kazi ya wokovu ni kusimamia haki.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Alafu baba alisema hivi, zawadi pekee ambayo tutampa ni kusimama na Mungu katika mazingira yoyote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi bila kupepesa macho, mimi Sifa nasema hivi,
Kabisa kabisa. Na mimi ana na mimi na mimi na mimi. Hapa nilipo.
nasema hivi, mimi neno alilosema baba yangu silisimamii kwa sababu ndiye amesema, ila nalisimamia kwa sababu ya faida nyingi ambazo nimezipata.
Ndio. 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 Kabisa.
Nikiangalia toka ameondoka mdogo wetu, afya zenyewe zinakuwa zieleweki.
Ndio.
Hivi ninavyoongea na kazi ya kutumia mkono wa kushoto, usidhani napenda.
Kabisa kabisa kwa.
Huu hapa kulia haueleweki.
Ndio. Ndio, vichwa vya mara kwa mara.
Sasa kufua nafua kwa shida, kupiga deki mgongo sio wangu.
I say.
Niseme mangapi? Mara zile shida ambazo unakuta mamdogo zilimkabili kabili mamdogo wangu wokovu, unakuta mara unakuja hiki mbona mamdogo alikuwa nacho anapokaribia sawa hiki.
Ndio, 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 zinakuwa zinajirudia rudia. Ndio.
Kwa hiyo niseme mengi, niseme yote, niseme hivi, afya zenyewe tulizonazo, uhai wetu ameushikilia Mungu.
I say. Kwa kweli ni Mungu tu.
Afya ya mama yetu tu Salome ni Mungu tu ameishikilia, ni Mungu.
Ni Mungu tu, ni Mungu tu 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 kabisa.
Hapo tuseme sana. Tunajua mnaweza mkajua kama mlivyo njia mlizotumia kumwondoa mama mdogo au wokovu Mbarikiwa, au mkatumia njia ya kutunyanyasa na kututesa na kututeka na kutukamata na sawa.
Ndio, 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 kweli. Kama haya anayofanya dakika, unajua kesi ya Uncle Alex kwenda kusoma da. Ni wamejipangaje? Unaona wanaona hivi kwamba baba akienda kwenye kesi kila siku sisi tunaenda.
Alafu ni kama nimesikia sema taarifa mfikishie baba, taarifa kwamba Alex amfikishie baba yake.
Hapo. Baba kwamba na yeye inaweza ikaenda kule.
Inawezekana.
Wafanye chochote.
Ala chochote chochote kinabaki nini?
Wafanye chochote yani.
Kama kuna mtu anakuwa tayari kufa kwa ajili ya mpenzi wake, kuna mtu anakuwa tayari kufa kwa ajili ya switi yake, yani anasema yani mimi niko tayari, yani niko tayari, umeniacha, yuko tayari.
Yuko tayari kujinyonga. Kutoa uhai.
Sasa iweje kwa Mungu itusaidie hivi?
Ni zaidi sana sana.
Kule kujizini kule ambako tulikuwa tunalala macho, sikufa kule.
Ni kufa.
Aya, kama sio huku kujizini, tungali kutembea na wake za watu, tungechana viwembe sisi.
Ndio. We! Tungemwagiwa tindikali. Tungekuwa tu, yani tungekuwa tumeshakufa.
Aya, kipi bora? Basi tuseme hivi, inawezekana umeona wahubiri wengi wakisimama na haki wakiwa peke yao.
Ndio.
Sisi baba yetu akisimamia haki, tuko nyuma yake. Akiondolewa tunabaki na haki, tukikamata sisi tunabaki na haki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu cha kushangaza, hawajawahi kumwona mhubiri akisimama na haki, alafu akikuta na mke wake amesimamia haki.
Kabisa kabisa ndio. Hawajawahi. Hawajawahi au waumini wake. Hawajawahi, hawajawahi.
Kinachowashangaza, wanakuta Mbarikiwa amesimamia haki, kuna watu wawili watatu wako nyuma yake wamesimamia na wenyewe haki, wanamwangalia mke wake na mke wake anasema lije lolote, hakuna kurudi nyuma.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Hakuna kurudi nyuma.
Alafu sasa wanakuta vibinti vidogo vidogo viko nyuma yake, alafu vinasema you are super single, yani ni super.
Kidogo.
Mimi hapa I'm super single, ni single alafu ni super mwe msemaje?
Single girl.
Kwa hiyo wanavyoona tunalinga hivi, tunatamba hivi kwa Bwana, wanasema hawa dawa yao ni kuwakamata na kuwaingilia kwa nguvu na kuwavurugia maisha yao.
Ndio kuwafanyia chochote. Hawafanya
Tunasema hivi, miili yetu tumetunza katika Bwana kwa faida ya Bwana.
Ndio.
Kama Bwana ataruhusu watufanyie chochote, Tunasema hivi, tutoka kwa Bwana tunarudi kwa Bwana.
Ni sawa. Ndio.
Tuko tayari kwa lolote.
Kwa lolote.
Tuko tayari kwa lolote.
Kwa lolote.
Basi tuseme mengi.
Ndio.
Kwanza tumpongeze huyo mbwa mfu ambaye anashangilia sana. Ila kinachonishangaza naona kwanza hajawahi kuwa kikosi kazi.
Ndio. Hajawahi, hajawahi, hajawahi.
Hivi mtu umewahi kuona mtu kikosi kazi anakuja na mpenzi hapa anaandika, anajivunia kabisa, sema mimi huyu nilikuwa naye kabla ya kuokoka.
Ndio.
Eh?
Sijawahi kuona.
Eh?
Alafu na Sifa kabla ya kuoga akiwa mpagani anaendelea naye.
Alikuwa naye kabla ya kuokoka, amekuja kikosi kazi bado yuko naye. Huyo ni kikosi kazi huyu?
Sijawahi, sijawahi. Kwanza kumuona tu kikosi kazi yuko na mahusiano na jinsia tofauti. Mimi sijawahi. Sijawahi kuona.
Haya, tukija tu mfumo sisi kanisani, ukitaka kuchumbia inakuwaje?
Ndio.
Unasema kwenda kumtongoza bibi, lakini sasa yeye angejaga angeshindwaje hapo? Kuna clip aliongea hivi akisema kwanza kutongoza sio dhambi.
Dhambi.
Ha?
Tukajua dhambi ni nini?
Nilishtuka. We, huyu ni kikosi kazi. We, eti kutongoza sio dhambi.
Hapana, hapana.
Mwingine akasema wewe Sifa, msiongee sana. Sijui kutongoza ni kawaida. Sema ha, we, ni kawaida kwa wengine. Mimi sasa nikipita barabarani tunasema, oh, wewe sister. Nashtuka sema, hey, we, au la, eti na mimi sister bado kusimamishwa.
Jamani. Hivi kuna nini? Kuna nini?
Mimi ni damu. Kwa hiyo mbwa mfu tumpongeze.
Kwa kweli.
Alisema atakufa mmoja wapo kati ya Mbarikiwa au yeye, yaani kati ya watoto wa Mbarikiwa wa kiroho atakufa mmoja wapo.
Kwa kweli. Ndio, ndio, ndio.
Ndio hivyo Alex amechukuliwa, hatujui nini kinaendelea.
Hivi hata siku ilipita alisema asubuhi, jioni yangu akawa anachukuliwa.
Ikawa sawa. Sasa Uncle Alex kwa alikosongea hatujui nini kile aliko huko da, hatujui nini kinaendelea.
Da, hatuelewi.
Au alikuwa anakufukuza jana, hatujui alikuwa anataka nini.
Hatuelewi.
Na sasa Mungu imekuwa hivyo ilivyokuwa, umeanza kupona kwa namna hiyo, hata akifanikiwa siku moja.
Kwa kweli. Ndio. Ndio. Ndio, ndio kwa kweli. Ndio.
Lakini tunajua jambo moja.
Moja tu.
Tunajua jambo moja.
Moja tu.
Heri kufa ukiwa umeshikilia haki kuliko kufa umeshikilia uovu.
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa.
Heri kuishi, heri kufa umesimamia haki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Heri kufa umesimama kuliko kufa umepiga magoti.
Ndio.
Yaani siku zote wewe ni mtu wa mbelile mbelile.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Jamani nisamehe.
Hapana, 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 hapana.
Hapana, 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 hapana. Tunajua jambo moja hivi.
Ndio.
Tumesaidika, tumeshinda dhambi, tumeacha maovu, tuwasaidie na wengine vile vile ambavyo tumeweza kusaidika sisi.
Ndio. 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 Ndio, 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 ndio. Kabisa.
Basi tusiongee mengi. Tumalizie kale kasalamu ketu kale.
Ndio.
Kasalamu ketu kwa sababu tukijaribu kujipima kwa uchache kidogo.
Hivi kwani tuseme justice?
Justice is coming Tanzania. Alafu tumalizie na hako kale kasalamu kwa sababu tukijaribu kujipima kujiangalia, ukijiangalia kama nimeanza kuwa na mimi kama simba kwa uchache.
Ni kama ndio, ndio.
Kwa uchache naanza kujiona, nikijiangalia kwato sio za simba, zilikuwa sio za mbwa, zilikuwa za mbwa, zinaanza kuwa za simba.
Kabisa. Ndio. Simba, Simba.
Nikiangalia mguu unaanza kuwa simba simba.
Ndio.
Nikiangalia kasauti kanaanza kuwa kama kasimba simba, sio tena kambwa.
Simba, Simba, Simba.
Kwa hiyo nikisema mtoto wa simba ni simba, kidogo kidogo, sio sana ila kidogo inaingia.
Oh, inakuwa ina kidogo sana. Basi tuende.
Basi tuanzie Justice is coming in Tanzania, alafu tumalizie kama mtoto wa simba.
Alafu tuende.
Moja bila tuende. Justice is coming in Tanzania.
Justice is coming in Tanzania.
Haki inakuja Tanzania.
Mtoto inakuja Tanzania.
Turudie tena. Justice is coming in Tanzania.
Justice is coming in Tanzania.
Haki inakuja Tanzania.
Haki inakuja Tanzania.
Tukiuawa, justice is coming in Tanzania.
Justice is coming in Tanzania.
Haki inakuja Tanzania.
Haki inakuja Tanzania.
Tukifanyia unyama, justice is coming in Tanzania.
Justice is coming in Tanzania.
Haki inakuja Tanzania.
Haki inakuja Tanzania.
Mtoto Simba ni Simba sasa.
Sawa.